Hali gani mwanamichezo, bila shaka uko vyema kabisa. Karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na Dominick Salamba, mbele yako ni Betha Mswaga, tuna tukazungumze na kuyajadili yale ya kimichezo zaidi. Dominic, habari yako?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uko vizuri?
Za siku zatoka mwaka jana.
Hatuonani. Mungu ni mwema.
Heri mwaka mpya.
Ah, ndo tokea mwaka mpya.
Tunaona toka mwaka jana.
Heri ya mwaka mpya leo mwezi wa 5.
Hata wa 9 tunapeana ile mwaka mpya. Kama tunaona kwa mara ya kwanza.
Lakini umeamua tu.
Hata sijaamua. Sijaamua.
Sawa. Domi, hebu tuzungumze kwanza michezo. Tunafahamu ratiba ya michuano ya CRDB Federation Cup imetoka. Kwa namna ambavyo umeitazama hii ratiba, lakini pia ukiangalia ratiba ya ligi kuu, unadhani hii ratiba iko sawa?
Kwa waliotoa wao wanaona iko sawa. Kwa waliotoa kwa maana ya bodi wao wametoa iko sawa. Na kwa sababu zao wako sawa. Lakini nikiangalia naona haiko sawa na imekaa kimitego. Kuna mtu akijichanganya hapo anapotea kwenye hiyo ratiba. Yaani ni kama imekaa ratiba kimtego sana. Na ndio mtihani mgumu sana kwa Yanga kwenye hiyo ratiba. Yaani Yanga akiporochoka hapo wameshamkosa mazima.
Tafsiri yake ni kwamba ratiba inambana zaidi Yanga Afrika.
Yaani Yanga akichomoka hapo basi mikono itanyosha juu kwamba safari hii imeshindikana.
Sasa ugumu hapo unakujaje kwenye ratiba na Yanga kuchomoka?
Okay. Kwanza unajua kwamba ligi inaelekea mwishoni.
Sahihi.
Sasa kuna mechi 7, lakini pia kuna pressure kubwa ya Simba na Yanga. Ukiangalia kwenye utofauti wa alama. Sasa hizi ni alama 2. Pointi 54 kwa 52. Mechi 23. Bado mechi 7. Katika michezo 7, maana yake ukiangalia hata na ratiba ilivyokaa hapa katikati, walikuwa wanakimbizana zaidi na ratiba ya kombe la dunia, ingawa nafikiri tumeshindwa kuweza kuimudu kwa maana itakuwa inaendelea, lakini mechi zipo karibu karibu sana, siku 3 siku 2 watu wanakuwa wamecheza, lakini pia tuna mechi za ligi na mechi za FA. Lakini mwisho wa msimu siku zote kupata fatiki, kupata majeraha ni kitu cha kawaida, na kipindi hiki Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zina kikosi finyu katika msimu wenu. Ukitoa misimu minne iliyopita, ndio msimu ambao Yanga amestruggle sana kwa sababu sajili nyingi hazikufanya vizuri. Kwa hiyo wana kikosi finyu sana. Waliotegemea ndio hawa wakosekana, timu unaona inayumba kwenye rhythm moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia tarehe 21 Yanga anacheza na Azam CCM Kirumba. Hii ni mechi ambayo sio alipanga Yanga, ni mechi ya shirikisho kwa maana hiyo FA. Wameipeleka wapi? Mwanza.
Mwanza.
Walikuwa wanaweza kuweka Dar es Salaam, lakini wakaipeleka wapi? Mwanza.
Mwanza.
Wakishapeleka Mwanza, maana yake Yanga aende Mwanza akacheze. Tarehe 24 anakutana na Azam. Kwa hiyo Yanga tena ataamua kama ni mechi yake ya nyumbani abakie Mwanza au arudi wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Na energy ambayo unaitumia kwenye mechi ya dabi haiwezi kuwa sawa na energy ambayo unaitumia kwenye mechi nyingine ya kawaida. Na ni mechi ya nusu finali ambayo Yanga itamtaka aweze kuamua aende finali akamfuate Simba au ajivunje apambanie ligi. Kwa hiyo una mechi mbili consecutive na timu hiyo moja. Kwamba ucheze na Azam tarehe 21, kama sijajua mechi ya pili ya Yanga ya Azam na nani mwenyeji, sikumbuki vizuri.
Yanga mwenyeji.
Kama Yanga mwenyeji, maana itamlazimu Yanga aopti kubakia huko Mwanza. Acheza nani na Azam? Kwa atacheza tarehe 21 sehemu Kirumba, aombe tena tarehe 24 sehemu Kirumba.
Kirumba.
Mechi yenye intensity ya hali ya juu kwa sababu Yanga na Azam, Yanga na Simba hata kama wakiwa wagombei kitu, ni mechi ya ushindani, yani zaidi ya matokeo. Kwa kila mtu atajitoa, dakika 90 zinakuwa ni kama dakika 180 kwenye mechi moja. Haya, ukitoka hapo wakati huo Azam yeye hana cha kupoteza kwa pointi ambazo yuko nazo, eneo ambayo yuko, hakuna anachowania kwenye ligi. Kwa hiyo na sehemu pekee ambayo Azam anaweza akasema anaweza kaondoka na kombe msimu huu ni kwenye FA, sio kwenye ligi. Kwa hiyo mechi ya kwanza Azam wataingia wakienda kutaka matokeo kwa namna yoyote. Huku Yanga naye akilazimisha sije akapokwa kombe la ngapi la pili msimu huu baada ya kuwa amepokwa kombe la Muungano nafikiri kwa Zanzibar. Kwa hiyo atapambana aweze kumaintain. Unatoka tarehe 21, tarehe 24 uwanja huo tena unakutana na Azam huyo huyo. Whether umemfunga au amekufunga. Ni mechi bado ni mechi ile ile kwa intensity ile ile acheze tena. Tarehe 27 ana mechi na TRA. Kwa hiyo ataamua tena abakie Mwanza au aje wapi? Aje Dar. Kwa mazingira ya TRA ni hivyo yaona, Yanga hawezi kuchezea Mwanza. Yaani Yanga anaweza akacheza mechi mbili Mwanza ya Azam hizo mbili, au kama ingekuwa Simba.
Azam.
TRA ukimpeleka Mwanza, maana yake Yanga anakuwa anajiumiza yeye. Ukiniambia kwa nini siwezi kukwambia. Kwa hiyo itabidi watoke waje wapi?
Kwa nini? Tutoke tu wazi.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo chukulia hiyo interview 21, 24, 27, afu angalia na aina ya mechi. Kwa sababu saizi TRA wamejitengeneza, yani wametengeneza ile wanasema upinzani na Yanga, yani usiokuwa na sababu yani.
Unaelewa?
Kwani kwa Simba wa upinzani hauonekani?
Haupo hata kidogo, haupo. Yaani wao mwana wao kujitengeneza upinzani wao yani kwamba sisi Yanga tunawamudu. Kwa hiyo watauma meno. Wale kina Chobwedo utawaona mara mbili wale Dar es Salaam tena.
Na wanasema eti Chobwedo mtu pekee ambaye anaweza kumkaba basi ni Kibabage peke yake kwenye mpira huu. Kweli?
Inawezekana. Yes.
Wewe umeliona hilo?
Yani anayeongea hivyo ana sababu, kwani intensity ambayo anaitumia Kibabage akicheza na Kibabage na timu nyingine ni sawa? Nakuuliza wewe yani.
Mimi tena.
Yaani intensity ambayo anaitumia huyo Chobwedo akicheza na Yanga na Simba anakuwa kwenye same intensity.
Kibabage. Chobwedo.
Kaangalie wewe, sio mimi, usifanye kaangalie. Yaani wewe usinigunie hapa. Kachukua mechi ya Yanga kamwangalie na mechi ya Simba kamwangalie.
Mimi nilimwangalia ile mechi waliocheza kule Arusha kule, Kibabage alikuwa amezidiwa, ikafika muda mpaka Rushaini wote wakaenda kumsaidia.
Kaangalia na Yanga, kaangalia na Yanga tena. Kuwezekana ndio hivyo. Kwa hiyo naona Yanga ana mechi tatu ngumu toka 21 mpaka tarehe 27 28, almost wastani wa siku 6 7. Alafu kuna mechi tatu zenye intensity ya hali ya juu.
Ya juu.
Kwa hiyo maana yake hapo Yanga mawili. Akomae ashinde zote, akomae achague abakie ligi au abakie FA. Kwa hiyo ni mtihani ambao binafsi nikiuangalia nauona mtihani mgumu. Sikuona kama palikuwa pana ulazima wa mechi kuipeleka Mwanza kwa ratiba jinsi ilivyokaa. Lakini kwa sababu ndio mpira wetu, acha mambo yaendelee.
Lakini Dominic, pamoja na hayo, ni timu gani sasa ambazo unaziona pengine zina nafasi kubwa zaidi ya kwenda katika hatua ya fainali? Ukimzungumzia Simba na Coast, Yanga na Azam.
Hiyo mechi ya Simba cha nao, Simba chana finali.
Kwa nini sasa?
Hamna mechi hapo cha nao, twende finali.
Yani sasa nani anaenda fainali kati ya hizo mbili?
Simba tayari yuko finali mpaka tunapozungumza muda huu.
Mbele ya Wanamangush.
Simba mpaka muda huu yuko finali. Hivi tunavyozungumza hapa, wanakuambia inabidi uwe mbele ya muda. Simba yuko anasubiri sasa. Wenyewe wajichanganye kama ni Yanga atakuja au Azam.
Lakini Coast huyo akamtoa Singida.
Simba yuko finali kwa mimi mawazo yangu. Simba yuko finali, anamsubiria Yanga au Azam, na anamtaka sana Yanga kuliko Azam.
Kwa hiyo anaenda kukamilisha ratiba.
Yaani ni mechi ambayo mimi binafsi hamna kitu. Kwa sababu hata tukisema tuzungumze, unajua wakati mwingine tuzungumzie mzuka. Sawa eh? Hivi kweli Simba utakompea na Coast? Yaani Simba anataka jambo lake. Eh? Simba anataka mechi serious, anafungwa na Coast, anafungwaje? Haiwezekani, ni level mbili tofauti. Yaani level mbili tofauti yani. Yaani Simba unaweza ukamdoubt kwenye Azam, unaweza ukamdoubt kwenye Yanga, yaani hao hapo. Sawa, lakini leo Simba na Coast yetu tuanze tukae hapa tuanze kudanganyana itakuwa ni mechi ngumu. Acha ni mambo yenu, hamna uchambuzi wa hivyo.
Lakini unadhani sasa ni kwa nini Simba anamtaka sana Young Africans kuliko Azam kwa msimu huu?
Anahisi ameshamudu.
Anahisi au amemudu?
Hajamudu bado. Yeye anahisi ameshamudu. Anahisi kwamba yani Yanga anachomoka si kwa sababu ya ubora, bahati nasibu. Yaani anachoamini yeye kwamba kule Zanzibar nilikuwa nishamkanda kule. Ile goli kaja ikakataliwa. Mechi ya pili hapa naona nimemfunga kwenye dakika za nyongeza zile. Mechi ya tatu amechomoa goli mbili dakika 10. Kwa hiyo hawa anawamudu. Kwa hiyo tayari akili zao washaseti kwamba hawa tunawamudu. Lakini nawaambia kwamba wewe makini.
Kwa mtazamo wako wewe sasa, mzani unauonaje? Simba ameimarika, amemudu Yanga ama bado ngoma ngumu?
Yanga wakiamua kucheza serious, Simba hana timu ya kuifunga Yanga.
Simba hii ya Luemba.
Wachezaji wa Yanga wakiamua kuwa serious na mechi. Wakiamua kuwa serious na mechi, Simba hawezi kuifunga Yanga kwa saizi.
Simba hii ya Chama, lakini Simba hii ya Chama.
Bado ana hiyo quality. Sasa huko unaona kwa wewe sasa tupelekane huko. Yaani mimi nakwambia ukweli. Yaani Yanga waamue kucheza. Sio kocha waambie wakacheze.
Ndio.
Sio viongozi ambao wakacheze. Yaani wachezaji wa Yanga okay, tuna mechi na Simba tukacheze mpira. Simba bado hajafikia quality ya Yanga. Yanga ameshuka, wote tunakubali. Yanga ameshuka kiuwezo. Na ameshuka ukompare na Yanga yenyewe. Hilo no doubt. Kapoteza. Lakini bado Yanga ana kiwango ambacho wachezaji wengi wa Simba hawajafika. Ingawa wachezaji wa Simba wamepanda kwa sababu kiwango ambacho wanakionyesha Simba hiki mashabiki wao hawajakiona kwa misimu minne. Kwa hiyo sasa wapo kwenye hali ya kuona kwamba kuna kitu kinaonekana. Simba hawakuwahi kuwa na mtu kama Basegwe, mtu kama Seti Aura. Ukiangalia leo unasema ni mwalimu anafunga leo, Chama anafanya vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanakosa hizi raha, walikuwa wanakosa matokeo yale, kutokuwa na pressure, dakika 10 unaongoza, walikuwa mambo hawana. Ilikuwa kila mechi itajitia maji leo mkononi. Sasa hizi wanashinda. Kwa hiyo wao wanaamini, lakini kiukweli bado Yanga ana guts. Na unaweza kuona hata ile mechi ambayo Yanga itangulia magoli mawili, tunakumbuka? Angekuwa Simba hapa nilikuwa ishaisha.
Shughuli imeisha.
Lakini Yanga magoli mawili, dakika 10 goli mbili.
Wakaamua kucheza, nini kitokea?
Mechi ikaisha sare.
Nini kitokea kwenye mechi ile? Kama ingeendelea angefungwa nani? Kwa mkweli sasa.
Mimi tena.
Mechi Simba alikuwa anafungwa ile mechi.
Mechi zimeisha sare, lakini mechi sare ilisha.
Ndio nakwambiaje kwamba akaanza kutafutwa yeye. Maanake wana energy kubwa. Kwa hiyo mimi kama Yanga, yani nina mashaka na Yanga tu. Unajua wakati mwingine Yanga msimu huu hawana kitu cha kupoteza. Yaani leo hawana, tunasema ile hawana internal motivations. Tayari ubingwa wameshachukua mara 4. Yaani hamna kitu ambacho kinawasukuma zaidi, yani kwamba tunatafuta kitu gani. Mafanikio yamefika hatua, yani hamna ambako wanakoenda. Kwa hiyo pale ni vitu viwili. Aidha benchi la ufundi liwe na nguvu ya ziada ya kuweza kuhamasisha, au wenyewe waamue kujihamasisha. Yaani leo ikitokea Yanga anakosa ubingwa, sio story. Hata kama ukiwa Roma atakwambia na Roma kitu tumechukua mara 4.
Ndio.
Na hatuwezi kuchukua kila siku huu mpira. Yaani anakuwa na sababu nyingi za kujitetea. Hawa wanao si timu wanapambana. Lakini Simba ile njaa imekuwa kubwa sana. Ndio ambacho kinatoa utofauti. Kwa hiyo wakiingia Simba wanaingia kama wanakwenda kufa. Wanauma meno yani, kama ndio mechi ya mwisho ya ligi. Kwa hiyo lakini ni jitihada ndio zinawafanya Simba waikaribie Yanga, lakini sio kwenye ubora.
Kumekuwa kuna mijadala, nikasema nitakuuliza pia na hili, sio dhambi. Kumekuwa kuna Chama na Allan Okello. Kwa mtazamo wako unadhani kipi haswa kinaangalia, lakini pia nani ni bora kati ya hawa watu wawili ambao wanalinganishwa?
Kwanza nafikiri wanakosea. Yaani ukimchukua Chama na Okello ukawalinganisha kwa saizi inakuwa ni kumkosea Chama. Kwa sababu Okello ndo amekuja kwenye ligi dirisha dogo. Okello hajaprove chochote kwa upande wa Yanga. Yaani hakuna ambacho amekifanya leo hii Yanga wajivunie kuwa naye. Si unanielewa? Yaani hajawapa Yanga kitu chochote mpaka saizi. Kama kushinda hizo assist vitu vya kawaida Yanga wanavifanya, kina Mudathir wanafanya. Unaona? Kwa hiyo mchezaji ambaye mpaka saizi sio mchezaji mkubwa, sio kwamba asipokuwepo Yanga haishindi. Yaani sio ile phenomena ya timu. Lakini Chama ameprove Tanzania kwa Simba ameprove.
Na kaingia dirisha dogo.
Unaona, yaani achilia mbali hapa. Yaani mimi unataka tuzungumzie kwenye saizi kipindi hiki au chote? Maana ukizungumzia kwa unachanganya.
Tunazungumzia hii ya sasa, tukizungumzia sasa hivi maanake tunamzungumzia yeye na Okello.
Yaani ukizungumzia kwa kipindi hiki, yaani kwenye current form.
Yes.
Current form nani Okello yuko juu kuliko Chama.
Okello yuko juu kuliko Chama.
Kwenye current form. Current form kama unazungumzia yani hapa kwamba dirisha dogo leo ameenda Simba, huyu amekuja Yanga, Okello ni bora kuliko Chama kwa current form.
Yanga.
Lakini sasa pengine unazungumzia ile, yani sio tuzungumzie Chama wa maisha yake na Okello, hapo ningesema tunamkosea Chama, tunamkosea.
Kwa current form bado Okello.
Okello yuko juu kwa current form. Okello yuko juu.
Kipi hasa pengine ungetoa elimu watu waelewe kipi hasa umekiangalia?
Impact kiwanjani. Ujue kufunga, hata Shabani Juma anaweza kafunga. Juma anaweza kafunga kiwanjani. Hata ndugu yangu anaweza kafunga. Kufunga inategemeana na nafasi ambazo unaweza ukazipata ukazitengeneza. Unanifahamu? Lakini tunaangalia mchango wa timu. Timu ikiwa ina mpira, timu ikiwa haina mpira. Sawa, kiwanjani. Na mpira wa saizi, yani kwenye modern football, mchezaji anatakiwa aonekane katika maeneo yote. Tunapokuwa tuna mpira, tukiwa tuna mpira. Tukiwa tuna mpira, unakwenda unaongeza namba kwenye eneo la juu na kuweza kutengeneza mazingira rahisi ya kuweza kufungua milango ya opponent na kuweza kutengeneza nafasi au kuweza kuzitumia. Timu ikiwa ina mpira uje kuongeza namba na kuweza kublock njia zile ili opponent asipate nafasi ya kuweza kupenetrate. Kwa hiyo lazima kuwe kuna nishati kubwa ambayo unaitumia na ukimbie sehemu kubwa ya kiwanja. Siku hizi hatuna wachezaji ambao wanakuwa wanakaa wanafanyiwa kazi kama ambavyo leo ukimwangalia Ronaldo na Messi, wao wanakaa kwenye mwisho wa wachezaji wao.
Wachezaji
Sasa Chama wanategemea zaidi tu akili yake. Kwa hiyo kuna watu wanamtimizia majukumu, na kwa sababu mechi nyingi anazokutana nazo ni mechi ambazo timu nyingine zinakuwa zimeingia kiwanjani zimeshafungwa, pengo lake ulioni. Hujanielewa? Yaani timu nyingi ambazo wanakutana nazo sasa hizi Simba katika ligi ni timu ambazo yani Simba hata kama wakiwa 10 wanaweza wakapata matokeo.
kwamba hazina ushindani.
Hazina ushindani kweli. Sio kwa ajili ya Simba, timu hazina ushindani. Yaani usikoti vibaya kwamba timu nyingi Simba anaweza kaingia na wachezaji 10 na akashinda. Yaani fresh kabisa, yani dakika kwanza Simba wanaanza na kadi nyekundu na Simba akashinda. Sawa? Kwa hiyo Chama majukumu mengi ya kiuchezaji anasaidiwa na wachezaji wenzake. Kwa hiyo amepewa nafasi ya kutulia tu, acheze kwenye tempo anayotaka yeye. Kwa hiyo ndio unaona anafanya vitu vingi, sawa, ambao ni vya ziada. Lakini ikiwa ni mechi ambayo ina ushindani wa hali ya juu, mechi ambayo inataka Simba wewe 100% katika ubora wao na wakabe, Chama hana faida kwenye timu. Hana hiyo faida.
Hana faida hiyo. Lakini bado ana namba. Ana magoli 8, 8 9.
Ndio nakwambia hayo magoli atafunga. Hayo magoli kwenye ligi yetu hii Kwenye hizi mechi za juzi za TRA atafunga tu hata 10. Kuna kipindi kama unakumbuka Sedo alifunga magoli ngapi kwa siku ngapi? Wewe ushasahau? Yaani ndani ya siku mechi tatu tena akakaa kwenye anawania ufungaji bora. Au ushasahau? 6. Unaelewa sio? Kwa hiyo ukiangalia kufunga, wanafunga.
Tukikuwekea wanafunga wote.
Yaani hiko sio kigezo pekee cha kuangalia. Anafunga, naanza shangaa Steve akaingia akafunga goli 5 Chama.
Funga na assist.
Akaassist, inawezekana unacheza na nani? Lakini leo ndo una mechi ya maana. Pale una Mamelodi. Serious game. Hata kwa benchi ya kai yule.
Yaani Chama asikae mechi ya Mamelodi.
Na mimi nakwambia kweli. Sasa sisi mnataka mambo ya kusifiana bwana. Mpira na umri, kazi na umri.
Na unadhani sasa kwa nini huyo huyo unayemzungumzia kazi na umri, akili, ndio mchezaji pekee kwa hapa Tanzania aliyefanikiwa kushindanishwa na kila mchezaji mzuri anayekuja kucheza kwenye ligi ya Bongo?
Akili ipo.
Alikuja Aziz Ki, alikuja Pacome Profesa, naye pia ni moja kati ya mchezaji ambaye alilinganishwa na Chama, lakini bado Chama akaendelea kuwa kwenye top.
Nyie mnachagua. Mbona hujamzungumzia Mohamed Hussein? Alinganishagi? Yaani mnataka kutengeneza uspecial. Hata taratibu, umesema ni mchezaji pekee. Mohamed Hussein hakuna beki aliyekuja Tanzania hapa akaacha kulinganisha naye. Aishi Manula. Mbona msemi?
Lakini Chama ndio
Acha lakini yaani mnachokifanya mnaamua kutengeneza hadithi aonekane kwamba ni mtu ambaye yuko very special, mchezaji wa juu, hakuna chochote. Haya mazingira mnayatengeneza. Kwa sababu siku zote kilichokuwa bora Simba na Yanga nao wanataka waone kitu ubora. Kilichokuwa bora Yanga, Simba nao wanakuwa na kitamani. Kwa hiyo lazima hapa na mazingira ya kulinganishana naye. Hao Simba walivyokuwa na Jincha Ziawa walimponda Chama, au umeshasahau?
Nakumbuka.
Wakasema hawa ni bora kuliko Chama. Na wakasema kwetu hawezi kuja na kwetu. So unakumbuka sijui kwamba akitoka kule Yanga aende kwa wapi?
Zambia.
Leo anaombewa uraia. Si unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ndio mpira wetu wa Kitanzania yani. Yaani tukiamua kukupamba, tunakupamba vizuri tu. Lakini katika uhalisia kwenye modern football haimuhitaji Chama.
Sasa pamoja, kwa nini viungo wengi, nazungumzia viungo wale wakubwa waliopita mpaka sasa hivi, kina Okello nao wameingia kwenye hili bato, kina Faisal Salum walishawahi kuingia. Unadhani kipi cha special ambacho Chama anacho?
Nini?
Kipi cha special ambacho Chama anacho mpaka kila mchezaji, Okello kaingia, Pacome, Faisal, Aziz.
Nimekwambia usimseme Chama tu, siwezi kujibu. Sema Chama, Mohamed Hussein, sema Aishi Manula.
Mimi nazungumzia kwenye eneo la kiungo.
Nini? Kwenye kiungo.
Kwenye eneo la kiungo.
Mbona mzungumzie Faisal?
Si nimekwambia kahusishwa na Chama pia.
Wewe nani mbona unamchukua? Kama wewe ndo wa timu yako. Yaani usitake mimi niongee tu. Yaani wewe ndo una timu Betha leo. Una timu yako, sasa unaambiwa upange, kuna Chama na Faisal, unamchukua nani? Tuzungumze mpira. Acheni mambo yenu nyinyi bwana. Leo hii tuzungumze soka leo kwamba una mechi yako?
Wewe unamchukua nani?
Acha, Faisal ni mechi nyingine ile. Sio kwa sababu tu labda ni Mtanzania hivi yuko Azam. Unajua kwa sababu yuko Azam, Azam haizungumzwi sana, hatuizungumzii stori zake. Faisal huwezi kumlinganisha na mtu yoyote. Yaani Faisal na Chama, Chama ameachwa maili 100. Unaelewa sijui? Ameachwa maili 100 kwa sababu wewe uko Azam. Wewe kana Azam yako utajua mwenyewe. Sisi tunaendelea na mpira wetu huku tuko nao. Lakini mbona mlinganishi? Walikuja watu wakina Ziki na wazungumzia watu walikuwa wanamcompare na Faisal Salum. Wakasema atakwenda Azam kiwango kitashuka. Si huyu mpaka anafanya vizuri. Hakuna mzao yoyote, hakuna mchezaji yoyote wa kigeni mwenye level ya Faisal. Hayupo hata mtu huyu.
Hayupo hata mmoja.
Hata ligi yetu hii hapa hii hakuna mzao wala mgeni yoyote mwenye level ya juu kama ya Faisal Salum Feitoto. Hayupo.
Kwa huyo ndio kiungo wetu bora kwa hapa ligi ya Bongo.
Yaani wewe ni wa ndani na wa nje. Yaani chukua Tanzania wote hawa, sio kina Max na chukua wote unaojua wewe. Na Faisal hakuna anayegusa kwa level ambayo ana Faisal. Hayupo hata mchezaji mmoja. Hamsemi kwa sababu yuko Azam kule, mnaamua kuacha, mnaamua tu kutengeneza stories zenu za kuungaunga hizi. Huyo Chama sasa alikuwa ameenda Singida. Mbona mlikuwa mumzungumzi? Sasa alikuwa Yanga. Mbona alikuwa azungumziwe? Kaudi Simba kwa sababu Simba hawana kitu cha kuwafariji, ndio mmeanza kumuinua sasa. Na kila mpira mnampea afunge ili
Vipi lakini lile goli ambalo alifunga kwenye mechi ya dabi
ya mgumu. Yeah, of course. Goli zuri sana. Kwa maana ya akili, akili yake ni kubwa sana. Kwa maana ya utulivu wa akili, exposure yake, Mungu amembariki hiyo kitu. Ana huo utulivu. Iko ni Mungu amempatia kipaji. Kwa maana it comes kwenye namba lina labda kuna tafurani, yeye anatulia, anafanya maamuzi.
lina hiyo hadhi ya kuwa goli bora la msimu kwa unavyoona?
Sijaangalia kwa aina alivyolifunga lile goli, mimi nafikiri lina deserve. Kwa aina goli alivyolifunga lile, ilikuwa ni maamuzi ya haraka sana. Yaani kwa alivyokimbia Na mpira ulivyokuja na akili yake ikaweza kutransform. Binafsi mimi nafikiri goli ni goli la msimu, kwa sababu ni goli ambalo hakujiandaa, limekuja automatic, kipa anakuja akaweza kupiga kama ni half tik tak ile kaenda. Binafsi mimi ni goli bora. Yani yuko vizuri kwenye hilo.
Dominic, tumalizie na hii. Ipi ni Simba bora kwako wewe, Simba ya msimu uliopita ama Simba hii?
Ya msimu uliopita.
Kwa kigezo gani?
So nataka mimi kwangu mimi
Na unanipa na fakti zako.
ilikuwa inacheza vizuri, ilikuwa na uwiano mzuri wa namba. Ilikuwa inacheza vizuri, ilikuwa na uwiano wa namba, ingawaje hawakuchukua ubora kwa sababu Yanga alikuwa ni bora zaidi. Yaani Yanga alikuwa na ubora mkubwa. Lakini msimu huu inaonekana nzuri kwa sababu Yanga wanaungaunga. Yanga unajua hawana hali nzuri sasa hizi. Hali yao sio nzuri. Kwa hiyo Simba hii ingeikuta Yanga katika ubora wake, Yanga alikuwa anachukua ubingwa wa ligi hii akiwa na tofauti ya pointi 12 mpaka 15.
Hii hapa sasa hivi.
Yaani kama ile Yanga ya msimu iliyopita ingekuwa saizi ipo katika timu hizi za ligi za msimu huu, alikuwa anachukua ubingwa akiwa na mechi 5 mkononi.
Sawa, nakushukuru, asante kwa muda wako.
Nishukuru kweli, asante.